Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana wa mustafana wa qudwatana Muhammadan rasulullah an-nabiyil arabi wal ajami wa ala alihi wa ashabi ajma'ina fi hadhihi al-umami, amma ba'd. Ndugu zangu, leo watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, tumekuja kwenu tena na mada nzuri, mada adhimu, mada ambayo inasema atakayesoma Bismillahir Rahmanir Rahim kuna mambo saba haya atakutana nayo. Atakayesoma Bismillahir Rahmanir Rahim mambo saba haya atakutana nayo. Leo tumeamua kuwaletea tena mada zetu, maudhui yetu yanayohusiana na Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuliwahi kuzungumza katika darasa mbalimbali zilizopita huko nyuma, lakini leo tunaileta katika mwendelezo wa yale ambayo nyuma tumeshayazungumza kutokana na siri zilizomo katika Bismillahi Arrahmanir Rahim. Na leo sitaki nirudie tena nyuma, nataka tuanze hapa kuelekea mbele. Leo nataka nikupe faida saba. Faida saba hizi kwa wewe mtazamaji wetu utakayeangalia video hii, basi utakwenda kuzipata hizi faida saba. Na ndio maana ninapenda mara nyingi ukiangalia hizi video, basi ni bora uchukue karatasi na peni ili zile nukta muhimu unaziandika. Itakuwa ni bora sana kuliko kasikiliza alafu kaacha. Wengi wanasema niandike hapo chini, lakini kuandika chini kazi yake inakuwa ni kubwa sana. Ni bora tu sikiliza, chukua kalamu na peni alafu unaandika. Ukiandika basi hivi vitu vinakuwa vinabakia wewe kwako. Leo nataka nikupe faida hizi saba za mtu mwenye kuleta jambo hili. Taanza la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba, alafu uende ukaone faida anazozipata mtu huyo. Lakini waombe wale ambao bado hawajasubscribe channel yetu wa subscribe, ili mradi faida hizi basi na wao waweze kuzipata. Kwa yule ambaye bado hajasubscribe. Tuanze na faida ya kwanza. Faida ya kwanza, mtu yeyote ambaye ana haja yake, ana jambo lake, anataka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanikishie jambo hilo, basi kuna utaratibu huu hapa, nenda kaufanye, na wallahi ladhimu jambo lako litakuwa kwa kadari za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Cha kufanya wewe, watakiwa ufunge siku ya Jumatano na siku ya Alhamis. Funga siku ya Jumatano na funga siku ya Alhamis. Alafu Ijumaa ile ukiamka asubuhi baada ya kuoga maji yako nini, kabla kwenda msikitini, toa sadaka kwanza. Tafuta fukara, maskini, mtu ambaye hajiwezi, toa sadaka yako. Ukishatoa nenda kaswali swala ya Ijumaa. Ukimaliza kuswali Ijumaa, sasa soma dua hii pale msikitini. Sema Allahumma as'aluka bismika, Allahumma as'aluka bismika bismillahir rahmanir rahim alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash-shahada arrahmanir rahim wa as'aluka bismika bismillahir rahmanir rahim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum alladhi la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Ehe, na nitaiandika hapo chini kwa sababu matamshi ninayotamka hapa mwingine atakuwa hawezi kuyashika vizuri. Kwa hiyo nitayatamka hapo chini, ili yule mwenye kuyataka basi aweze kuyapata. Narudia tena, nitayaandika hapo chini. Tayari umeshafunga Jumatano na Alhamis. Ile Ijumaa baada ya kutoa sadaka yako, sheka msikitini, unasoma Allahumma as'aluka bismika bismillahir rahmanir rahim alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi washahada arrahmanir rahim Wa as'aluka bismika bismillahi rrahmani rrahim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum alladhi la ta'khudhuhu sinatun wala nawm alladhi mal'at 'azamatuhu samawati wal ard. Wa as'aluka bismika bismillahi rrahmani rrahim alladhi la ilaha illa huwa alladhi 'anat alwujuhu wa khashat lahu al-absar wa dhallat lahu alqulubi min khashyatihi an tusallu ala Muhammadi wa ali Muhammad wa an tu'tihi hajati wa hiya kadha wa kadha. Hapa an tu'tihi hajati, hapa ndio unakwenda kuisoma ile haja yako, shida yako, jambo lako ambalo wewe unalokwenda kumwambia Mwenyezi Mungu, jambo gani ambalo akupatie, ndio unakwenda kulisema sehemu hii sasa. Fa innahu yastajabu lahu, basi ukifanya hivyo jambo lako hilo litakwenda kujibiwa biidhnillahi taala. Hii ni faida ya kwanza katika zile faida au mambo saba ambayo haya lazima atakutana nayo kwa mtu ambaye atakayeshika na kuyasema maneno haya, lazima mtu huyo atakutana nayo. La pili sasa, ukisoma hii bismillahi rahmani rahim mara 786 kila siku kwa siku saba, basi unaweza ukamwomba Mwenyezi Mungu kwa jambo akupatie jambo fulani ama akukinge na kitu fulani. Kwa mfano, labda kuna jambo unalihitaji Allah akupatie, basi soma kila siku mara 786, mara 700, ama unaomba Mwenyezi Mungu akukinge na jambo, utafanya hivyo biidhnillahi taala kwa kusoma mara 786. Lakini ukisoma mara 21 usiku muda wa kulala, yani muda wa kulala, faida ya tatu, ukaisoma mara 21, Mwenyezi Mungu anakupa ulinzi kutokana na wachawi, Allah atakulinda kutokana na wezi, na Allah atakuepusha hautapata kifo cha ghafla. Hii ni faida ya tatu katika yale mambo saba ambayo ukisoma bismillahi utakutana nayo, utakutana nayo. Lakini vile vile kama umekutana na adui ghafla au mtu ambaye unahofia usalama wako, basi pale pale isome bismillahi rahmani rahim mara 50, adhallahu Allahu taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukinga kutokana na adui huyo. Hiyo ni faida ya nne katika zile faida saba za bismillahi arrahmani rahim. Kwa mtu ambaye atakayesoma basi hayo atakutana naye. Faida ya tano, Mtume anasema idha dakhala rajulu baitahu, pindi mtu anapoingia nyumbani kwake, fadhakara Allahu inda dukhulihi, kisha akasema bismillahi wakati wa kuingia nyumbani kwake, wa inda taamihi, na wakati wa chakula chake au kula kwake, qala shaitani, shaitani huwa anasema la mabita lakum wala asha, kwamba leo hapa hakuna pa kulala wala hakuna chakula cha usiku. Bi maana ni kinga dhidi ya sheitani ukisema hii wakati unaingia nyumbani kwako. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni faida ya tano. Faida ya sita, ukasoma hii mara 300 wakati jua linachomoza. Ukasoma mara ngapi? Mara 300 wakati jua la asubuhi linachomoza. Basi wallahi Mwenyezi Mungu atakuruzuku siku hiyo kwa njia ambayo wala huitegemei. Unafanyaje? Unasoma mara 300, kisha baada ya hapo utamsalia Mtume Muhammad kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wabariki ala Muhammad, kama kawaida mpaka unamaliza. Basi razakahu Allahu taala min haithu la yahtasib, Mungu atakuruzuku kwa njia ambayo wewe wala hukuitegemea. Hiyo ni faida ya sita katika zile faida saba za mtu kuisoma bismillahi arrahmani arrahim. Lakini faida ya saba kwa mtu mwenye kuisoma bismillah, man arada an yunjihu Allahu min zabania, mwenye kutaka kujiokoa kuokoka na wale malaika 19 wale wa motoni, 19 19, faliyaqul, basi aseme bismillahir rahmanir rahim, fa innaha 19 hurfan, kwani hii bismillahi ina herufi 19. Fayaj'al Allahu kulla harfi minha, na Mwenyezi Mungu amejalia kila herufi moja katika hizi junnad ni kinga, min wahidihim, kutokana na hao. Kwa hiyo ukisoma hii inshallah Mwenyezi Mungu anakukinga wewe kutokana na wale malaika 19 wa motoni. Inshallah itaendelea tena kwa sababu kuna mambo ya mapenzi hapo, mahaba na nini, itaendelea katika sehemu ya pili. Endelea kusubscribe ili upate faida ya mada hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.